Sawa. Jana tumeona video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu anatoa maoni yake juu ya dada wa kazi baada ya kuonyesha mtoto wako anafanyiwa kitendo ambacho sio cha kiungwana. Natamani pia tulizungumzie hili swala.
Yeah, niliamua kuiachia ile video kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiona video za watu wakilalamikiwa kuwatesa wafanyakazi wa ndani. Lakini ni mara chache tunaona video za wafanyakazi wa ndani, matukio ambayo wanawafanyia waajiri wao. Dada yule tumekaa naye hapa nadhani ni mwaka wa 5, miaka 5 tumeishi naye hapa, na yamekuwa yakitokea matukio mengine madogo madogo ambayo tunakaa tunasuluhisha, tunakaa tunasuluhisha, lakini kwenye hili la sasa hivi limenikera zaidi. Na unajua nimefunga kamera, kuna watu wengine kuna watu wanalalamika wanasema Baba Levo umefunga kamera mpaka kwenye chumba cha dada, kwa hiyo utakuwa unamchunguliaga na nini.
Funga kamera kwenye chumba cha dada.
Kwanza mimi nimefunga kamera nyumba nzima, kasoro chumbani kwangu na kwenye sehemu za msalani. Kwa sababu nyumba ninayokaa ni nyumba ambayo ina vyumba vya watoto. Nimefunga kamera kwenye vyumba vya watoto kwa sababu nataka kuwalinda watoto wangu, nataka kuwaangalia watoto wangu, nataka kuona maisha ya watoto wangu kila siku, na nina uwezo wa kupreview maisha ya watoto wangu hata kwenye nikiwa na simu nikiwa kwenye simu na preview, naangalia, naona watoto wangu nini kinachoendelea na kila kitu.
Nini kinaendelea?
Sasa wakati kamera zinafungwa kwenye nyumba, dada alikuwepo, yuko hapa, na yeye ni mmoja kati ya watu walikuwa wanasaidiana na mafundi kuweza kufunga kamera. Na mara nyingi amekuwa anatokea matukio, sio mara moja, nadhani anaweza akafika hata mara hata 35 au 40 na kitu. Yakitokea matukio wamegombana chumbani, wamefanyaje, tunakuja sisi kwenda kufanya preview, tunawaita, tunawaonesha kwenye TV. Ehe, wewe unaona hapa, wewe ndio ulifanya hivi, wewe ndio ulifanya hivi na kila kitu. Ehe, umeona hapa, wewe umefanya hivi. Kwa hiyo ni maisha yetu ya kila siku ku preview, yani sio kama ni kitu cha siri kama imewekwa kamera ya siri ya kumwangalia mtu, hapana. Ni maisha ya kila siku. Watoto wanagombana sana, sio tu dada, watoto wangu, unajua mimi na watoto watano, umeelewa vizuri? Wanagombanaga watoto wangu kwa wenyewe kwa wenyewe, tunawaita, tunakaa nao pale.
Wenyewe wenyewe.
Kwa hiyo wanajua namna ya kuishi chini ya kamera, they know hawawezi kubadilisha nguo kwenye kamera. Kama ni mchana wataenda kubadilishia msalani, kwa sababu nyumba yetu ni safe container. Kwa wataenda msalani atabadilisha, akirudi pale atakuwa amevaa. Lakini kama ni usiku atazima taa, atabadilisha nguo, akimaliza kuzima taa atawasha, maisha mengine atafanya nini, yataendelea. Lengo ni kuwalinda watoto wetu. Mimi napenda sana watoto, kwa hiyo nimeweka vitu ambavyo vitasababisha viwalinde watoto, lakini pia mimi mwenyewe pia kujilinda, sija katokea mtu adui akafanya kitu kibaya, kamera zitamuumbua kwa sababu ziko nyingi, sio moja.
Kulikuwa na comment nyingi sana pale, wengine wakasema hafai kabisa huyo dada, mwingine ndio hivyo Baba Levo umekosea. Natamani kufahamu pia hatua ambayo umeichukua mara baada ya kitendo kile kutokea.
Mara nyingi hatua huwa zinachukuliwa na Mama Ruby ambaye yeye ndo mama wa watoto, mama ambaye anakaa na watoto na muda wote. Kwa hiyo kilichotokea kile moja kwa moja nilimuonesha mke wangu, kwa aliona na hatua aliyoichukua ni kumuondosha dada. Kwa hiyo tulimuondosha, tulimfukuza. Na kumbuka dada namlipa mshahara mzuri na nilikuwa nimempandishia mshahara. Mwanzoni nilikuwa namlipa 100,000 kila mwisho wa mwezi, lakini nikasema tumekaa naye muda mrefu, naomba nimuongezee. Kwa hiyo tukamuongezea awe anachukua 150,000 kila mwisho wa mwezi. Umeona? Lakini tunapata wafanyakazi wengine anataka alipwe 50,000, 30,000, lakini je, ataweza kuishi na watoto? Tulimwamini sana dada kwenye watoto, lakini mara kadhaa yamekuwa yakitokea mambo kama haya. Kuna tukio lingine moja, dada alichukua maji ya bomba akamnywesha mtoto, maji ya kwenye ambayo ya kwenye matenki, umeelewa? Nilishawahi kuliposti baadaye nikafuta. Alichukua maji akamnywesha Ruby. Kwa tukamuonya, tukamwambia wewe haya maji unayemnywesha mtoto, mbona wewe unywi?
Kwa nini unachota maji kwenye bomba ambao ni matenki? Hizi nyumba ni apartment. Matenki hayo yako huko juu, hatujui nani anaweka nini wala nini. Unaenda unamnywesha mtoto, kwa nini? Kwa tulimuonya. Yako matukio ni mengi, yani kwa sababu ni familia yetu. Kwa mara nyingi tunakaa nao kwenye TV, tuna preview, tunaonesha hapa wewe ndio umekosea, hapa ndio umekuaje, hapa inakuwa hivyo mara kwa mara. So sio siri kama watu wanavyodhani labda kamera imewekwa kwa siri kwa sababu ya kumchungulia dada, hapana. Alafu unamchungulia dada wa nini? Yule ni binti ndo kwanza na miaka 20 nadhani sasa hivi amefikisha. Miaka miwili iliyopita tulifanya birthday yake ya miaka 18. Umeona? Kwa hiyo all in all kwenye maisha huwa kuna vitu vinatokea na watu wanajifunza. Kwa hiyo Mama Ruby ameamuru aondoshwe na tutafute mfanyakazi mwingine.
Okay, mimi nakushukuru sana.
Mimi pia nakushukuru. Kisha nguo akimaliza kuzima taa atawasha, maisha mengine atafanya nini? Yataendelea. Lengo ni kuwalinda watoto wetu. Mimi napenda sana watoto. Kwa hiyo nimeweka vitu ambavyo vitasababisha viwalinde watoto, lakini pia mimi mwenyewe pia kujilinda, sija katokea mtu adui akafanya kitu kibaya, kamera zitamuumbua kwa sababu ziko nyingi, sio moja.
Kulikuwa na comment nyingi sana pale, wengine wakasema hafai kabisa huyo dada, mwingine ndio hivyo Baba Levo umekosea. Natamani kufahamu pia hatua ambayo umeichukua mara baada ya kitendo kile kutokea.
Mara nyingi hatua huwa zinachukuliwa na Mama Ruby ambaye yeye ndo mama wa watoto, mama ambaye anakaa na watoto na muda wote. Kwa hiyo kilichotokea kile moja kwa moja nilimuonesha mke wangu, kwa aliona na hatua aliyoichukua ni kumuondosha dada. Kwa hiyo tulimuondosha, tulimfukuza. Na kumbuka dada namlipa mshahara mzuri na nilikuwa nimempandishia mshahara. Mwanzoni nilikuwa namlipa 100,000 kila mwisho wa mwezi, lakini nikasema tumekaa naye muda mrefu, naomba nimuongezee. Kwa hiyo tukamuongezea awe anachukua 150,000 kila mwisho wa mwezi. Umeona? Lakini tunapata wafanyakazi wengine anataka alipwe 50,000, 30,000, lakini je, ataweza kuishi na watoto? Tulimwamini sana dada kwenye watoto, lakini mara kadhaa yamekuwa yakitokea mambo kama haya. Kuna tukio lingine moja, dada alichukua maji ya bomba akamnywesha mtoto, maji ambayo ya kwenye matenki. Umeelewa? Nilishawahi kuliposti baadaye nikafuta. Alichukua maji akamnywesha Ruby. Kwa tukamuonya, tukamwambia wewe haya maji unayemnywesha mtoto, mbona wewe unywi? Kwa nini unachota maji kwenye bomba ambao ni matenki? Hizi nyumba ni apartment. Matenki hayo yako huko juu, hatujui nani anaweka nini wala nini. Unaenda unamnywesha mtoto, kwa nini? Kwa tulimuonya. Yako matukio ni mengi, yani kwa sababu ni familia yetu. Kwa mara nyingi tunakaa nao kwenye TV, tuna preview, tunaonesha hapa wewe ndio umekosea, hapa ndio umekuaje, hapa inakuwa hivyo mara kwa mara. So sio siri kama watu wanavyodhani labda kamera imewekwa kwa siri kwa sababu ya kumchungulia dada, hapana. Alafu unamchungulia dada wa nini? Yule ni binti ndo kwanza na miaka 20 nadhani sasa hivi amefikisha. Miaka miwili iliyopita tulifanya birthday yake ya miaka 18. Umeona? Kwa hiyo all in all kwenye maisha huwa kuna vitu vinatokea na watu wanajifunza. Kwa hiyo Mama Ruby ameamuru aondoshwe na tutafute mfanyakazi mwingine.
Okay, mimi nakushukuru sana.
Mimi pia nakushukuru.